Kwanza hongera sana.
Asante sana brother.
Yeah, hongera, ilikuwa ni fight fulani hivi ambalo watu all eyes on you. Yani watu wote Mtwara of course walikuwa wanakuangalia wewe kwa kile ambacho kilitokea tarehe 24 pale Nangwanda sijaona.
Ni kweli. Ni kweli.
Nini umejifunza, tuanzie hapo. Umejifunza nini kutokana na kile ambacho kimetokea?
Kitu ambacho nimejifunza, nimeamini kwamba watu ninao, na kitu ambacho nimejifunza, kitu kingine nimeamini pia viongozi wapo nyuma yangu.
Sure.
Kitu ambacho kingine nimejifunza Osama, kitu kingine nimeamini kuwa mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo vitu hivyo hapo na imani nitapambana navyo na imani nitafika malengo.
Okay, sawa. Wakati unaelekea tarehe 24 yani au vibana huku mwanzoni mwanzoni huku ndo unaambiwa kwamba bana kuna fight Mtwara alafu wewe utahusika. Hiyo moment kwako kwanza ulichukuliaje yani?
Mkubwa nilifurahi kwa sababu mimi kazi yangu ni ngumi.
Yeah.
Yaani nilifurahi yani vioje yani sio utani, na ndio maana wanamtwara wakaitika kwa sababu wana imani na mimi. Kwa hiyo ilipofika ile siku kwangu nikahisi ndo ndoa naoa yani ile siku.
Okay.
Yaani nikahisi kabisa mimi sherehe yangu leo ndo inatimia naoa. Mungu akibariki yani ndo hivyo jiko nitapeleka nyumbani. Ila kama ilivyotokea ndo vile sijaolewa. Sijaolewa ila nani wanaita wako wamekataa.
Wako wamekataa.
Wamekataa.
Wamekataa posa, yani barua posa wamerudishia.
Hatari. Yeah. Okay, sawa. Na mpaka tarehe 20, 21, 22, 23, kitu gani kilikuwa kinazunguka kichwani kwako?
Kwa muda huo nilikuwa namtrain sana yule jamaa. Ndani ya kichwa changu nilikuwa muda mwingi napumzika sana.
Yeah.
Yaani nilikuwa nachukua muda mchache sana kufanya mazoezi. Muda mwingi nilikuwa namfikiria sana yeye jinsi ya kumpiga yule jamaa. Muda mwingi sana nilikuwa nasikiliza sana na ushauri wa kocha wangu.
Sure.
Na ndio maana kimekuja kutokea kile ambacho mmekiona wanamtwara.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingi kwa hizo siku ambazo nimekaa mimi nilikuwa namfikiria sana yeye. Nifikiria sana yeye na sio kwa hofu. Na ndio maana ilivyotokea ile siku tarehe 24 hata wewe mwenyewe umeona. Mimi na imani Mungu atabariki na wanamtwara na imani hawatoacha kunisupport kwa kiasi kwamba kitu ambacho wamekiona na imani ni kizuri.
Yeah.
Japokuwa sijashinda ile game, ila na imani nimewazidishia imani kwangu mimi.
Sure.
Yeah, sana.
Okay. Emilian Paulino ni moja kati ya mabondia wakongwe sana. Alafu mwamba ni kutokea JKT. Kipengele shekhe. Tuanzie tu hapo. Uliposikia unapambana na mwamba kutokea JKT yani, yaani ulihisi nini yani?
Bana, mimi kama bondia na nishasema mimi kazi yangu ni ngumi. Kitu ambacho nimesaini kwenye moyo wangu, mimi sijakurupuka nikasema bana mimi naenda gym kucheza ngumi. Mimi nimefuata kauli za wazazi wangu, sio mimi mwenyewe. Mimi mzazi wangu ndo kaniruhusu mpaka anakufa, marehemu baba yangu pamoja na mama yangu pia.
Sure.
Kwa hiyo kazi yangu mimi ni ngumi. Na ndio maana ilipofika ile swala mimi nikalipokea. Na watu wengi wameniambia yule bwana mwanajeshi, mwana nini bana. Mimi nimepitia vipengele vingi sana. Nikianza kusema hapa tutakaa.
Yeah. Tutakesha.
Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa vile, na kitu kikubwa ni nidhamu. Hatufundishi ngumi tu, tunafundishwa mpaka nidhamu ya mchezo, mpaka nje ya mchezo tunafundishwa nidhamu.
Sure.
Kwa hiyo mimi nilivyoletwa ile ratiba kwamba huyu jamaa yuko hivi yuko hivi, mimi nilikuwa napokea kama bondia, na haikuwa yani kwamba inanitia mashaka kwangu mimi, kwa sababu najua mimi kazi yangu ni ngumi. Kwa hiyo nilivyolipokea nikalipokea, nikajua mimi nitalifanyia kazi kwa njia hii. Na kweli nilivyolipokea nikajua huyu kama ni mzoefu, kacheza ngumi muda mrefu, nafanyaje? Mimi mwenyewe binafsi, acha mbali kocha. Nilikuwa natoka hapa Miomu Ligula shuleni.
Yeah.
Natoka Ligula mpaka Naliendele Gondi Lita.
Unakimbia.
Nodiweki unakimbia. Kwa kitu ambacho nilikifanya hiko, yani nilikaa nikawaza nikasema huyu namshinda vipi? Huyu ni nguvu, pumzi.
Akili.
Yani nguvu, pumzi, akili lazima anizidi kwa sababu yeye si mzoefu.
Ndio.
Yani akili lazima anizidi kwenye ngumi. Nikasema huyu mtu namshinda vipi? Basi nguvu, pumzi. Huwezi amini mimi nikaamka saa 10:30 navaa laba, naingia zangu Naliendele goli.
Yeah. Naliendele mzee, go and return. Mara ngapi?
Naenda narudi.
Kwa siku mara ngapi?
Kwa siku utaumia kwa sababu ile inaweza ukatengeza kifua cha TB.
Utaumia eh.
Yani huwezi kukimbia kila siku umbali mrefu kiasi kile. Mimi Sasa nimetoka hapa, mimi najua wewe unanijua, mimi nilikuwa hapo road hapo.
Yeah. Sure. Mm.
Mimi nimesafiri pale, nimefunga ofisi yangu, nikahamisha vitu vyangu.
Mm.
Nilikuwa naondoka, nilikuwa naenda nchi nyingine, nilikuwa naenda Zambia.
Mm.
Ila kitu ambacho kilinirudisha mimi Mtwara tena ni ngumi.
Mm.
Yaani ndio maana nakwambia mimi kazi yangu ngumi. Na hata huko kitu ambacho kilikuwa nakiendea sio kitu kingine, ni ngumi.
Zambia huko.
Kwa hiyo mimi nilikuwa Tunduma pale, kila kitu nishakata, kila kitu.
Mm.
Na yani kwa leo juma ngapi leo?
Leo Jumatatu.
Jumatatu, kwa mfano wake Jumatano naondoka.
Mm.
Ila Jumatano ile ndo nikaacha kwenda kule nikarudi huku.
No. Wakati mshindi anatangazwa. Sawa, kwanza ulidhani kwamba yani kwa ambavyo ulivyokuwa unaona yani ulijua kwamba umeshinda? Au
Mimi binafsi nishaongea hapo mwanzo kwamba mwanzo bana, mimi kila siku na muda wote mimi naamini mimi ni mshindi.
mm. Mm. Wewe ni mshindi. Yani tunataka ile reality ile, sawa eh?
So nakuja.
Yeah, okay. Mm.
Ishi kubwa yeye ndo amescore sana ngumi nyingi kurusha, ila sio kunipiga.
Mm. Mm.
Yeah.
Ila mimi nimescore ngumi chache ila ni target. Na ndio kitu ambacho nilikuwa najivunia muda wote, na ndio maana hata ile game kuisha nikajipa 95% za mimi kushinda.
Mm. Okay.
Ndio maana nilishangilia sana.
Mm.
Kwa hiyo upande mwingine naweza kusema niko sahihi na mashabiki zangu kwamba mimi ile game nili score ngumi target.
Mm. Yeah.
Na naweza kusema kwamba mimi nilishinda.
Mm.
Ila sasa ukiacha Mungu kuna wazazi na vitu vingine.
Yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo maamuzi waliotoa majaji ni wao, nao ni wadau wa ngumi, wamepitia ngumi.
Wanaelewa.
Kwa hiyo sasa sielewi, yani labda kuna vitu vingine wameviona zaidi ya hivi ambavyo sisi tumeviona.
Mm.
Kwa hiyo yale maamuzi na mimi mwana michezo nakubaliana na vitu hivyo. Ndio maana sisi nakwambia kwamba mimi bwana sifundishwi ngumi tu. Nilianza kufundishwa nidhamu na ndio nikaanza ngumi kucheza.
Mm.
Okay.
Light kama ningekuwa sina nidhamu ya mchezo au nidhamu ya nje ya mchezo, leo nisingekuwa hapa na nisingekuwa Osama.
Mm.
Naam.
Maamuzi yalikukata? Eh.
Maamuzi yapi?
Kwa maana kutotangazwa wewe mshindi. Yale kwamba sasa tunaenda kutangaza mshindi, si ndio hivyo?
Hapana, yani mimi sikunyongeka na kitu chochote kwa sababu mimi na imani Tanzania mzima na nje ya Tanzania,
Mm.
Mm.
nchi nyingi imeona. Na ndio maana leo ukiamka asubuhi, hata kesho tena ukiamka,
Sana.
Mm.
hakuna kitu kingine Osama. Osama.
Mm.
Mimi nimepokea simu kutoka Dodoma, Mwanza, wapi.
Sure.
Haki ya Mungu nakwambia Osama.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na matokeo ambayo yametokea, na ndio maana hata mimi sijanyongeka. Kashuka tu pale ni kawaida tu.
Mm.
Zaidi ya kufurahi kwa sababu mimi nimefurahi. Nimefurahi kitu cha kwanza ile swala kufanyika nyumbani, na nimefurahi kitu cha pili viongozi wangu wa mkoa kunisupport.
Mm.
Ukapewa na bendera bwana.
Usapoti. Na mashabiki wewe leo.
Bendera ya halmashauri.
Yani kitu kikubwa sana, yani akijai kutokea kwenye maisha yangu ndo ile mara ya kwanza.
Mm.
Yani ndo sababu kubwa ya mimi kukubali yale yote hivyo.
Mm.
Na cha pili ndo kama hivi ninavyokuambia viongozi wangu kunisupport. Kwa hiyo sikuweza kupinga, ni kiasi kwamba nikaona da kweli ya Mungu mengi, labda ndo hivi Mungu kapanga, tuangalie kitu cha mbele, kwa sababu
Mm.
Kinachofuata.
hata Songea, yani mimi siku ambayo nilikirika kwenye maisha yangu Songea, yani tuko kucheza ngumi Songea.
Mm. Songea ile.
Ndio maana nakwambia mimi kazi yangu
Yeah. Mwamba alikukimbia Songea.
Ah, yule mwamba ambaye alikimbia, okay?
yani mimi kazi yangu ngumi. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikaona da yule jamaa da kapita hivi.
Mm.
Yani ile siku ndo niliumia kushinda hiyo juzi ambayo
Ah,
Okay.
nimekosa ushindi.
okay. Kwa hiyo jamaa alikukimbia kule Songea, ukasema hizi hasira ngoja nizihamishie Mtwara mzee.
Yule jamaa alipita hivi yani. Alipita hivi.
Mm.
Sasa vuta picha ile siku kwa sababu jambo lilikuwa live. Na imani kwamba ile game ningecheza,
Mm.
Mm.
na ile ndo sababu kubwa. Yani ile ndo sababu kubwa na Mtwara kuitika Nangwanda Sijaona.
Mm. Sure.
Kwa sababu ile siku walikaa kwa yani walikaa muda mrefu na wanatamani Osama wanione.
Muda mrefu, okay.
Kwa hiyo walikuwa na hamu, yani walikuwa na hamu kiasi kwamba ni ikifika Mtwara hii game hakuna mtu ambaye atakosa.
Mm.
Kwa hiyo ndio kile kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo tungecheza kule na tunarudi hapa nyumbani tena na mimi mwenyeji yani kwa mambo ya kutisha.
Wakati unakuwa kuna mtu ambaye alikuwa unamwangalia kama role model. Ni nani huyo?
Yani mimi ukipita mtaani kitu cha kwanza, mimi nimeanza kucheza ngumi kitu cha kwanza yani Mayweather.
Mm.
Nilikuwa namkubali sana Mayweather.
Mayweather. Mm.
Na hata mtaani ukipita huko unaweza kusikia kwamba naitwa hivyo.
Mm.
Mm.
Ila baada ya kuingia kabisa yani direct kwenye ngumi, Na walimu wangu walivyokuwa wananiona, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kujiona, yani wakati huo nafanya mazoezi, wakati huo nacheza shadow ni vitu vingine.
Yeah. Mm.
Wakaniambia wewe ndio ucheze kama Mike Tyson. Yaani ukiacha hivyo, yani cheza kama mtu fulani.
Mm.
Yaani watu wengi wamenifananisha nao kwa sababu na kimo changu. Na ndio maana hata jana uliona mchezo wangu vile ni mchezo sana wa kuforce, muda wote mimi natakiwa ni force vitu vidogo tu ambavyo vimekosekana.
Sure. Mm.
Kwa hiyo mimi na imani kwa kuwa viongozi wangu wako na mimi, na ile game ya juzi ndio imekuwa kitu kikubwa sana kuhamasisha viongozi wangu.
Mm.
Mimi na imani hata wewe ukija kunitembelea mazoezini utaona walimu wameongezeka zaidi ya watatu.
Mm.
Kwa hiyo nitakuwa mtu mmoja natumikia watu watatu.
Kwenye mtu tatu ndani ya track moja.
Kwa hiyo kuna mambo mazuri
Yeah, mtu tatu ndani ya track moja.
Stop Rhymes. Ndio hivyo eh?
Game ya mwezi wa 12 hiyo, mimi na imani kazi ipo.
Mm. Bana, mwezi wa 12 tuna game da.
Tuna game Dar es Salaam.
Unaenda kucheza na nani?
Hiyo game imezungumziwa tu, ila mimi bado hata buti hawajazipanga.
Bado
Mm.
Ila mtu main card hata atacheza mfalme mfalme, hata na yeye mpinzani wake bado.
Hajajulikana.
bado mapema, yeah.
Ila aliona nini Semunyu?
Semunyu, yeah.
Okay, aliona nini pale stejini, that's why akaona twende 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 da.
Na kwangu mimi kwanza kabla ya pale ni blaza na nidhamu na mchezo.
Mm.
Kitu cha kwanza nakwambia, kabla ya pale mabondia wako wengi Mtwara, kwa nini Osama?
Mm. Sure. Mm.
Kwa hiyo Semunyu kabla ya pale ameona mimi na misimamo na misingi, kuna kitu nakihitaji.
Mm.
Hiyo ndio imekuwa msaada kwangu mimi. Mimi naweza kumpigia simu muda wote nikaongea naye nikamlalamikia shida zangu, tofauti na mtu mwingine.
Sure.
Yeah.
Kwa nini apokee? Sio mtu wa kawaida yule.
Mm.
Sisi naweza tukamwangalia tu hivi, yani tukamchukulia kawaida ni nini, ila yule ni mtu mkubwa. Kwa hiyo yule ukubwa wake na udogo wangu mimi sio tatizo, ila kikubwa alichokiona kwangu mimi ni misingi na misimamo.
Mm.
Na ndio maana ile nafasi imetoka direct moja kwa moja kwangu mimi.
Yeah.
Kutoka kwake. Okay. Sawa, kwa hiyo tumepokeaje yani?
Hilo swala.
Mm.
Maisha yake ni ngumi, atapokeaje tena?
Mimi unaniuliza tena, mimi nakwambia muda wote mimi kazi yangu ngumi.
Yuko kama Mandonga.
Yaani mimi kazi yangu ngumi.
Kama Mandonga tu.
Mimi brother nimetoka hapa, mimi najua wewe unanijua, mimi nilikuwa hapo road hapo.
Yeah. Sure. Mm.
Mimi nimesafiri pale, nimefunga ofisi yangu, nikahamisha vitu vyangu.
Mm.
Nilikuwa naondoka, nilikuwa naenda nchi nyingine, nilikuwa naenda Zambia.
Mm.
Ila kitu ambacho kilinirudisha mimi Mtwara tena ni ngumi. Yaani ndio maana nakwambia mimi kazi yangu ngumi. Na hata huko kitu ambacho kilikuwa kina nakiendea sio kitu kingine, ni ngumi.
Zambia huko.
Kwa hiyo mimi nilikuwa Tunduma pale, kila kitu nishakata kila kitu.
Mm.
Na yani kwa leo juma ngapi leo?
Leo Jumatatu.
Jumatatu, kwa mfano wake Jumatano naondoka.
Mm.
Ila Jumatano ile ndo nikaacha kwenda kule nikarudi huku.
No. Ulipigiwa simu na Semunyu au?
Nilipigiwa simu kwa sababu ya hapana na kocha wangu.
Mm. Mm.
Yaani kitu ambacho kiliwachanganya kocha wangu sio game ya Songea.
Ya kwanza. Eh.
Kitu ambacho kiliwachanganya ni game ya Mtwara ambayo ilizungumzika mwezi wa tarehe 3 mwezi wa 9 itachezwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo makocha wangu wako na hili swala mbona hivi? Kwa hiyo game ya Songea tunaikosa.
Okay.
Game kwa hiyo wakasema bana Osama force, kwa sababu game ya Songea ilikuwa tayari.
Mm.
Ilikuwa tayari kwamba mimi na ulazima wa kucheza kwa sababu tulitoka hapa mpaka Masasi. Masasi kitu ambacho nilimuonesha Semunyu akakubali. Kwa hiyo Masasi ile ilipata, yani ile ilikuwa issue kubwa ni yani tuseme tunatafuta tiketi ya kwenda kucheza game kubwa Songea. Kwa hiyo nilipo perform Masasi nikampiga mtu kwa pointi, nikapata nafasi ya kwenda Songea.
Yeah.
Kwa hiyo nilipoenda Songea, ni hiyo nafasi ya Songea ilivyopatikana, mimi sikuipokea kiasi kwamba ndo vile nikaona ngumi zipo na huku nakwenda kuna ngumi pia.
Mm.
Ngoja nikaforce
Okay.
Bora nibaki tu.
kiasi hivi. Kwa hiyo viongozi wangu waliposikia tena, sababu ile ya ngumi mwezi wa hiyo ngumi mwezi wa 9 tarehe 3 ilikuja wakati huo mimi nishasafiri.
Okay, okay.
Ilikuwa game ya nakumbuka Mfaume Mfaume.
Mm. Mm.
Twa akapanda akatangaza kwamba nitakuwa Mtwara tarehe 3 mwezi wa 9. Kwa hiyo viongozi waliposikia vile ndio zikalia simu, mimi nikagairisha safari yangu ya kwenda Zambia,
Okay.
Bwana bwana bwana.
nikarudi Mtwara. Mtwara mimi nilirudi leo sijapoa.
Yeah.
Yaani sijapoa mpaka naenda Songea. Mimi Songea sijacheza, nilivyorudi Songea sijapoa. Sababu najua mwezi wa 9, mwezi wa 9 tarehe 3 na game.
Kazi kazi. Mm.
Kweli imefika mwezi wa 9 bado mimi nafuatilia, naambia game bwana imepelekwa mbele mpaka tarehe 24.
Mm.
Nani, okay.
Mimi sikupoa yani. Kwa hiyo muda ule wote yani kitu kama cha miezi mitatu, miezi miwili mimi na deal tu na mazoezi yani
Unajiandaa.
Unajifua tu mzee.
tena yani mpaka nikafikia hatua nanukia harufu ya glove yani mpaka naona tayari yani
Hatari.
Yeah.
home. Na mazoezi ambayo nilikuwa nafanya mimi kwa siku nafanya mazoezi mara 3.
Mm.
Asubuhi naingia saa 12 mpaka saa 4. Jioni naingia saa 9 mpaka saa 12.
Mm.
Narudi home naenda kuoga. Nikienda kuoga naingia gym tena saa 2 mpaka saa 5.
Sure.
Kwa hiyo mimi wana Mtwara nachowaambia kwanza kitu kikubwa wana, mimi nipo kwa ajili yao. Mimi nipo kwa ajili yao, naomba tuombeane kwa Mwenyezi Mungu ili tufike malengo.
Mm.
Ile kauli ya kuonekana bana Morogoro, Tanga, sijui wapi.
Tunataka Mtwara mzee.
Sasa hivi nataka Mtwara nyumbani ili
Mtwara.
Yeah.
tusimame na sisi tusionekane ndo vile, kwa sababu sisi tunazungumziwa sana kwamba sisi tuko nyuma, tuko mkiani.
Mm.
Kiasi kwamba da mimi mpaka inaniumiza kwa nini? Wakati Mtwara tunasifika bana sisi ni watu wa nganga, yani korosho zinatoka huku na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi nachoomba wana Mtwara tupeane support kama walivyonipa viongozi wangu muda huu mpaka kufikia hapa.
Yeah. Sawa, haina noma. Instagram unatumia jina gani? Facebook, Twitter?
Umo wote Osama Arabi.
Haina noma. Sisi tunashukuru kwa timu yako mzee wangu, au vipi?
Haina noma brother.